Moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inamhusu Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga, mpenzi wake Diamond Platnumz au mzazi mwenzake ambaye ni Tanasha Donna Oketch pamoja na timu yake nzima, timu ya kazi, au sio? Hapa nakuwa namuongelea Director Kenny, lakini pia producer S2 Keys, lakini pia nakuwa naongelea wale wasaidizi au mabodyguard, au sio? Sasa kwa namna moja au nyingine, familia hii imekuwa kimya kwa muda mrefu sana, na Diamond Platnumz tunamuelewa aga yuko busy sana na mambo ya shows na vitu kama vile, lakini kwa sasa hivi yupo nyumbani katulia kwa relax, au sio? Sasa wamekuwa kimya wakati tunajua kwamba hii familia bwana aga ni familia fulani hivi ya hamsha hamsha, yani haishi mambo, yani kesho itakuja na hiki, kesho kutwa itakuja na hiki, leo na hiki na vitu kama vile. Ndio familia ile ya Diamond Platnumz pamoja na Mama D, Mama Dangote, waga tumeshizoea katika hiyo hali. Sasa Diamond Platnumz kipindi yupo nyumbani, design kama ameamua kutembelea Zanzibar, ameenda kule pamoja na timu yake yote kwa ujumla. Ameenda kule pamoja na Tanasha Donna Oketch, Director Ken, S2 Keys na wote hao wameonekana wapo kule pamoja na wasaidizi wake mabodyguard, wameenda kula bata, wameenda kutanua na vitu kama vile. So unajua tena lazima unajua unapofanya kazi lazima upate time ya kupumzika. Yaani sio kwamba tu wewe kila mara unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi, no. Lazima upate time ya kupumzika, lazima refresh mind, au sio? Ya, unajua tena makazi yanazeesha bwana. Sio wewe unapiga kazi tu, unapiga show tu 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 tu, inakuwa sometime bwana inaboa. Kwa hiyo lazima upate muda angalau kidogo wa kurefresh mind wewe pamoja na familia yako yote kwa ujumla. Sasa amechukua familia yake yote iko kule, na Tanasha Donna Oketch ameweza kutusanua hilo baada ya kuposti picha mtoto wake, na wameonekana design kama walikuwa wakicheza ngoma. Diamond Platnumz bwana ameweza kushare videos kwenye Insta story yake ambazo zinamuonesha alikuwa akicheza zile nyimbo za asili za huko Zanzibar. Unajua tena Zanzibar kuna nyimbo fulani hivi za wazee wala, au sio? Ya nyimbo fulani hivi za mahazi kweli kweli. Yani kama una stress basi unajikuta una enjoy, una fry, au sio? Wanapiga vyombo vyao vile vya asili, sijui vyombo gani hivyo wanajua wenyewe, lakini ni vyombo fulani vya asili, au sio? Wakiunganisha pia na guitars, lakini pia pamoja na nini na nyimbo. Sasa wanakuwa naimba live, sawa, yani kama vile live band. Sasa ameenda kule, of course anaonekana ana enjoy kinoma noma, wale wazee wanaimba, yeye anaburudika, anacheza pamoja na timu yake kwa ujumla. Hii imekuwa ni kawaida kwa Diamond Platnumz kwa sababu anaonekanaga anapenda sana vitu vya asili na vitu kama vile, kwa hiyo watu hawakuweza kushangaa. Sasa watu wengine wakasema kwamba lakini pia Irene Uwoya anaweza akawa pia ni moja kati ya watu ambao wameambatana na Diamond Platnumz kuelekea kule. Irene Uwoya amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Diamond, na watu wanajiuliza kwamba nini ambacho kinamfanya Irene Uwoya awe karibu sana na Diamond, lakini za chinchini zinasema kwamba Irene Uwoya maybe huko nyuma alishawahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi ameshakuwa kama brothers and sisters, au sio? Ya, kama una kumbukumbu vizuri, alipoelekea Kigoma alimtambulisha kwa watu kama dadake, lakini pia kuna interview moja hivi Diamond Platnumz alikuwa anaifanya pale Wasafi TV, akampigia simu Irene akamuita kama dadake. Sasa design unajua tena wameshakuwa sasa hivi kila mmoja na mahusiano yake, kwa hiyo kujiita dada na kaka inakuwa ni kitu cha kawaida tu, au sio? Irene Uwoya sasa hivi anaonekana ni mtu ambaye yupo karibu sana na Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga, na kila mahali ambapo sasa hivi Diamond anaenda basi anakuwa naye Irene Uwoya. Hilo tumeweza kusanuka baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuposti picha ya mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior akiwa amevaa miwani, alafu akaandika kwamba umevaa miwani za Irene Uwoya, umevaa miwani za jua za Irene Uwoya, au sio? Ni miwani fulani hivi mikubwa kama ambavyo unaziona hapo, au sio? Sasa hiki kitu kikatuthibitishia kwamba kwa namna moja au nyingine Irene Uwoya anaweza akawa pia ni miongoni mwa watu ambao wameambatana na Diamond Platnumz kuelekea Kigoma. Watu wakazusha story kwamba inawezekana pia Irene Uwoya bwana akaja kumpiga tukio Tanasha Donna. Ni watu tu kuongea, au sio? Kwamba unajua karibu karibu wa mwanamke na mwanaume, alafu design kama au julikani kwamba kuna kampani gani, si kampani ya Kikazi, si kampani ya nini, yani anakuwa naye tu karibu Diamond Platnumz. Kwa namna moja au nyingine Tanasha Donna Oketch inaweza ikamstua, lakini kwa Tanasha Donna inaonekana ni kitu cha kawaida na amesha labda eleweshwa au anaona ukaribu wa Irene Uwoya pamoja na mpenzi wake ukoje na vitu kama vile. Kwa hiyo amesha tu mchukulia kama na yeye ni sister au wifi, au sio? Sasa of course wameonekana huko kule na Mbosso pia leo ameweza kushare picha moja kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha yupo kwenye ndege pipa, au sio? Ya akaandika kwamba anaenda Zanzibar. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ni timu yake yote WCB yote imeelekea kule Zanzibar kwenda kula bata za hapa na pale na lakini pia wakiwa kule wameweza kushare video ambayo inamuonesha Director Kenny, alafu akasema kwamba inakuja kwamba tuendelee kusubiri, kuna kitu labda kinakuja kipya, au sio? Sasa kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba labda wameenda kule kwa ajili ya kupunga upepo, lakini pia kula burudani at the same time, labda kuna kitu ambacho kinakuja, maybe wako na shoot video na vitu kama vile, au sio? Kwa sababu tunajua tena ikiwa timu yote imekamilika, manake kwamba Diamond Platnumz anaweza akafanya kazi kule, anaweza akashuti na video, lakini pia kuna wasanii wengi tu. Kwa hiyo anaweza asishuti Diamond Platnumz akashuti Lava Lava, akashuti Mbosso, au sio? Au akashuti Queen Darleen. Wote hao ni wasanii na wana uwezo wa kufanya kitu chochote wakiwa kule Zanzibar. Na Zanzibar ni sehemu ambayo mara nyingi wasanii wanaipenda kwa sababu mandhari yake yametulia, au sio? Ya kila kitu ambacho kiko kule kimetulia, sehemu za kushutia zipo nyingi, au sio? Location za kutosha. Kwa hiyo wakiwa kule manake wana uwezo wa kufanya chochote kile ambacho wanakitaka kwenye kazi zao za mziki. Of course ni kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wanaonekana kukiongelea kweli kweli, kwa sababu imekuwa ni kitu ambacho ni kama vile yani wametusurprise kwamba timu yote kwenda kule ni kitu ambacho da of course inaonyesha kabisa kwamba ni upendo, alafu wanaishi kama familia, licha kwamba wanafanya kazi, lakini pia wanaishi kama familia, kwamba inapofika muda wa kuenjoy basi wanachukuana wote. Lakini kama una kumbukumbu vizuri, DJ wa Diamond Platnumz ambaye ni Romy Jones waga kila siku anasema kwamba ni mwezi wa pili ambapo wataenda naye Zanzibar kwenda kusherehekea anahisi miaka kadhaa kwenye ndoa yake, au sio, ya na mke, ambapo wataenda Zanzibar mwezi wa pili, itakuwa sijui ni tarehe ngapi, nimesahau kidogo, lakini ni mwezi wa pili ambapo na wenyewe wataelekea Zanzibar kwenda kusherehekea miaka yao kadhaa, yeye pamoja na mpenzi wake kwenye ndoa. Sasa maybe pia Romy Jones naye ameungana nao au Raha Sha, lakini video ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni video ambazo zimeonyesha Diamond Platnumz akicheza hizo nyimbo za asili huko Zanzibar. Una maoni gani? Shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of